Katoto kandi gwaba gwateirwe kila kona, mtoto wa mama mkwe, magoma.
Katoto. Ah.
Yani watu wanataka vitu, yani wewe imba sana, mtu anaingia maneno mawili ngoma imetembea.
Ah.
Sasa kama upo kwenye digital platforms na unahitaji biashara ya mziki, utafanya mziki kwa kufanya research watu wanataka nini.
Eh. Mm.
Generation ya sasa hivi imebadilika sana brother.
Oh yes, huyo anasema Love Patrol Hashim Dauda nikiwa Bwanjai Mgana Buyekela T Kasha huyo mkari sana. Mimi nampa big up. Kumwambia mimi mwizi hawezi kukubali. Haya, asante sana. Yeah, asante sana. Huyo anasema yeye anaitwa nani? Anaitwa nani hapa? Yes, anaitwa Boniface. Anasema tuko pamoja mjomba we.
Ndio shikamo.
Yes, huyo anasema anawapenda sana. Anawapenda sana, naitwa Moras Stanislaus. Nawasikiliza mwanzo hadi mwisho. Asante sana kwa kusikiliza Love Patrol. Unaweza ukauliza swali lolote kwa T Kasha kwa hizi dakika ambazo yumo ndani ya Love Patrol. Yes. T Kasha, wazi kuongeza mke? Kuona kipato kimekuwa sasa ongeze mke.
Ni kujitesa tu. Kujitesa.
Umuongezee majukumu mama D.
Brother, brother,
Umuongezee cheo kinaitwa cheo, aheshimike.
wanawake, brother, wanawake wanaweza kukupasua kichwa brother.
Mm. Mm.
Yaani mwanamke wewe ishi naye kama mwanamke, lakini mi ese mheshimiwa sana mwanamke ambaye mwanaume ambaye anaishi na wanawake zaidi ya mmoja.
Mm. Mm.
Kwa sababu utaenda huku, utaenda huku, huku unapigwa bomu la mkono la kurusha, huku unapigwa nyuklia.
Aheshimike. Mm. Mm. Mm.
Yani kichwa unakuta ushakutana mtu njiani yani akitembea anaongea peke yake, anashangaa ameshakupita afu ndo anageuka kusalimia. Ah, mambo, kumbe mawazo kachanganywa na familia.
Mm. Mawazo. Yeah.
Unaona kuna story moja nilitoa juzi, nikasema changanywa na vyote lakini sio mapenzi, sio ndoa.
Mm. Mm. Mm.
Kwa sababu siku moja hapa kuna mwamba mmoja yani amegombana na mke wake usiku, asubuhi akaenda kanisani.
Mm. Mm.
Akakuta mchungaji anahubiri, mlango uko wazi, akafunga mlango.
Mm.
Mchungaji akasema toka pepo. Watu wote wakageuka, kumbe pepo ni yeye amesimama mlangoni. Kumbe maskini hajui jamaa akachanganywa na familia.
Bwana bwana. Amechanganywa na familia.
Amechanganywa na familia, akaingia kanisani kafunga mlango. Mchungaji akasema toka pepo. Watu wote wanamgeukia yeye.
Okay, huyu anasema T Kasha, kabla ya kuoana na mke wako mlikaa kwenye mahusiano kwa muda gani na mke wako kabla mjaoana?
Ni zaidi ya miaka 3. Yani in short ni binti ambaye nimemchunguza.
Miaka 3. Mm.
Ndio maana nakwambia kijana, kama uko mtaani, yani swala la kuoa usichukulie poa.
Yeah. Mm. Mm. Mm.
Kuwa serious kabisa. Weka na watu baadhi wakuulizie.
Mm.
Ndio maana zamani watu walikuwa wanatuma wazee, ile familia ikoje, yule binti yukoje, sio kama unaelewa.
Mm. Mm. Mm.
Kwa hiyo kaa na mpenzi wako unavyokuwa unakaa naye, unajua mtu unavyokaa naye mwaka wa kwanza, wa pili, wa tatu, unakuwa ushamjua.
Mm. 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 Oh yeah?
Unakuwa ushamjua kwamba huyu mtu yuko hivi, huyu mtu yuko hivi, umeelewa?
Mm. Oh yeah.
Kwa hiyo hakikisha kwamba usikosee. Ndoa ni sana yani ndoa ni sana ujenzi, yani sio nikwambieje, unapokosea kujenga au kuoa, yani unaweza ukajilaumu muda wote, kwa sababu kuna muda utahitaji kubomoa ile nyumba ili ujenge nyingine, kwa sababu ulishakosea.
Mm.
Kwa hiyo na utajenga na nyingine na nyingine brother, kwa sababu kila ukicha utakuwa unaiona makosa ile nyumba.
Mm.
Kwa makosa madogo, ndio maana mwanzo nikasema kwamba makosa madogo madogo yapo, hayakosi, ya changamoto za kibinadamu utayamaliza.
Mm.
Mtazungumza, yataisha, mengine utarekebisha humo humo. Lakini mradi zile tabia ambazo nyingine ulikuwa unachunguza kwamba hizi zinaweza kuwa ni hatari kwa ajili ya familia yangu au maisha yangu, hazipo.
Mm.
Unaweza ukakutana dada leo umemuoa, kumbe mchawi.
Mm.
Kutana mwanamke leo, yani kumbe huyo sasa ndo mtaa mzima, mkipita hata umesimama naye wanasema hey. Kufuatilia hata kidogo, hata kwa muda kidogo.
Mm.
Sio umekutana naye wiki moja mbili mmeoana.
Ndio maana watu wengi wanapata changamoto kwenye ndoa. Hata mimi pia sizungumzii kwamba nayozungumza hapa hayawezi kunikuta, lakini ikitokea basi ujue ni jambo la kujifunza alikuwepo au kufundishwa.
Oh yeah. Anasema kwani T Kasha yule katoto uliyemuimbia ndo wife au?
Hapana.
Idea ilikujaje katoto?
Ngoja kwambie.
Kakavuta pembeni kidogo.
Hapana. Hizo ni idea, ndio maana nikakwambiaje. Unapaswa, mziki ni biashara.
Oh yeah.
Umeelewa? Si una create kitu ambacho unajua kwamba hiki naenda kuwalisha jamii. Kwa hiyo mimi Katoto nimeitengeneza nikiwa najua kwamba hii ngoma ya vibe. Je, maneno gani niyaweke lazima ichezwe. Umeelewa? Lakini pia kuna ngoma nyingine ni true story, mfano kama Kazi Yangu.
Kazi Yangu, okay?
Usidharau kazi yangu. Si ni true story, yani watu wanaaso mtaani na nini. Kuna watu wanadharau kazi. Wewe upo redioni hapa, kuna mtu anasema yupo anahangaikaga tu redioni. Yaani haichukulii kama kazi yako ni.
Oh yeah. Oh yeah.
Wakati wewe kwako hiyo ndo ukirudi unasema baba katoka kazini.
Oh yeah. Bwana bwana.
Kwa hiyo kuna nyimbo nyingine ambazo kwa mfano hii Wivu. Hii Wivu mimi nimeimba kwa sababu ya wife. Mungu Fundi nimeimba kwa sababu ya wife.
Oh yeah.
Hiyo Mungu Fundi. Ukisikiliza yani hata mashairi nilivyopangilia, nimeimba kwa sababu ya wife. Yaani kama zawadi tu kwake. Mimi muziki wangu ule wa vibe, mabenga, maneno. Lakini hizo nimeimba kwa sababu, lakini pia imewagusa watu wengi, wameipenda wakaitumia sana. TikTok inauza sound zaidi ya 270,000 waliojirekodi.
Bwana bwana. Jambo zuri. Okay, bwana, time letu kidogo linakata, nizipitie haraka haraka ili hata meseji yako T Kasha isikilize leo. Asema tuna T Kasha unaweza kiukweli, big up kwako. Asante sana, hajasema yeye ni nani. Jumbe ni nyingi, anasema hivi okay. Anasema hivi T Kasha umesoma hadi kidato gani? Mpaka ukaja kuwa mchekeshaji?
Hapana,
Ulikuwa na elimu gani? Anaitwa Miss Lemi, ya?
kuchekesha hakuendani na elimu. Hakuendani na elimu. Kwanza kipaji. Umeelewa? Pili upende unachokifanya. Lakini pia tunapokuja swala la elimu lazima iwepo. Umeelewa? Binafsi mimi siwezi kudanganya. Mimi elimu yangu ni ya darasa la 7. Lakini nina elimu nyingine mtaani. Mimi na chat na wazungu fresh.
Wewe.
Tunabonga tu vizuri hapo, hata mtu tunabonga fresh.
Wewe.
Kizungu, sina wasiwasi. Lakini kwa hiyo linapokuja swala la elimu, kuna watu wengi wana elimu. Wana elimu. Lakini wamekwama, wako mtaani. Na wana elimu kabisa na vyeti vyao, watu wana madegree, ila wapo mtaani.
Oh, yeah.
Umeelewa? Kwa hiyo elimu mimi nadhani kwa sasa ni unasoma ili uelimike. Ila unaweza ukawa umesoma na elimu yako, lakini bado ukaajiriwa na mtu ambaye hajaenda hata darasa la kwanza.
Bwana bwana. Oh yes, huyu anasema naomba mkimaliza mmalize na Katoto ya T Kasha, itaweza kuhusika leo hata kama ni Love Patrol, maana imekuwa ni trend na watu wanaisikiliza sana. Huyu anasema mjomba we.
Mjomba shikamoo.
Anasema unaishi sehemu gani? Anaitwa Frank.
Mimi niko Muleba.
Uko Muleba?
Niko Muleba.
Oh yeah.
Yes.
Vizuri sana. Anasema jamani, nimefurahi sana kumleta mgeni wetu T Kasha. Hakika tumeelimika, tumejifunza. Nisome kama Regina Mumeza kutokea Ngenge Muleba huko.
Ngenge.
Ya, ye yuko Ngenge huko.
Nashukuru sana.
Huyo anasema mjomba shikamoo. Yeye anaitwa nani? Anasema mjomba shikamoo, tuko pamoja. Anaitwa Baraka. Asante sana Baraka. Anasema ise T Kasha. Anasema aise T Kasha nakubali kwa goma lako la Katoto. Anaitwa Faustine.
Asante sana, nashukuru.
Ya Katoto. Hivi huyo mdada wa Katoto tunamhitaji T Kasha nifanye naye interview.
Huyu yuko Mwanza nadhani, kwa sababu tuna show hivi karibuni tarehe 12 birthday yangu.
Yuko Mwanza. Yeah. Yeah.
Taalika washikaji wengi, nadhani anaweza kawa Bukoba.
Basi niunganishe naye
Kama familia.
Yani kwenye niseme mnawahitaji hawa au wadada mnawahitaji?
Sijui Vixen, sijui hiyo hiyo.
Vixen.
Miongoni ambao huwa na ni sichoki kuivumilia, sichoki kuiangalia ni yako pamoja na Diamond Jeje.
Katoto.
Ya Katoto pamoja na Diamond Jeje.
Alafu Katoto pia imekuwa zile idea za hivyo, yani haina mambo mengi.
Ni katika ambazo napenda kukaa naziangalia, sizichoki. Kwa hiyo ni kazi nzuri sana. Love Patrol, naomba kujua hivi ule wimbo wa sijaelewa, andika vizuri. Sijaelewa hapo rafiki yangu, tanisamehe. Anasema mjomba, yeye anaitwa nani huyu? Anasema mjomba ni ndugu wa kiume wa mama. Alafu shikamoo ni salamu. Anasema nakupenda T Kasha. Alikuwa anajaribu kumjibu yule aliyeuliza.
Wakora mjomba shikamoo.
Na sana anasema mjomba shikamoo by Kajoro. Kajoro tumekupata. Asante sana Kajoro kwa kujoin na sisi ndani ya Love Patrol, ndani ya mjengo. Oh yes bwana, huyo anasema naitwa